Asante sana. Kwa majina najulikana kama Spana Boy wa Sakaja, macho ya Rais William Ruto kwa ground, na mimi ndio chawa ya Rigathi Gachagua. Mkiniangalia hapa, serikali iko na tuko salama, hakuna mwenye anaweza leta noma, serikali iko sawa. Mimi nataka wacha sasa, kuna mtu ameleta hapa mada hapa akasema story ya rais eti amesema anataka kupeleka vijana huko nje wafanye kazi, na which is good. Unajua hii Kenya vijana wengi wamekosa kazi, na ni ukweli kabisa, na rais anapambana juu chini kuwatafutia kazi. Na rais alisema mzuri, kila MCA atafute mahali tuanzishe maneno ya kompyuta, watu wasomee hapo, watu waende kazi, na hiyo ndio kitu ya maana. Mimi sitaki kuongelea story ya Raila ya mkutano. Mkutano yake kifanyike ifanyike. Unajua mimi niliwaambia kitu moja. RailaOdinga either achague vitu mbili. Aende apikiwe na Ida kule polepole mali, ama achague maandamano. Unajua hii maandamano sisi tuko hapa. Ukileta noma tunadili na wewe hiyo siku. Sasa mimi nataka kusema hivi. Hakuna mtu mzuri kiongozi ambaye amejitolea kuongoza nchi kama William Ruto. Na wacha nikuambie, wacha niwaambie leo. Wacha niwaambie leo. Wacha niwaambie leo.
Naona unakaribia kutoka hapo.
Unajua kama kiongozi hakuna kitu inakujanga rahisi, hakuna kitu inakujanga rahisi my friend.
Ukiendelea hivyo utatoka.
Hata huko mbinguni Yesu Kristo alipigana na shetani ndiye akakuwa Mungu.
Wewe umewahi kwenda mbinguni?
Sasa ndio, si ni ukweli?
Wewe ulikuwa
Yesu Kristo alipigana na shetani na shetani akateremka. Sasa mimi nataka kuwauliza nyinyi. Unajua hao watu wa ODM ni watu wa kupiga tu kelele. Na niliwaambia chura haizuii ng'ombe kukunywa maji. Bado tutaendelea kukunywa maji nyinyi mkipiga kelele.
Utaacha matusi, utaacha matusi, utaacha matusi bwana, utaacha matusi.
Sasa mimi nataka kuwauliza, wewe ngoja, wacha kelele.
Mr. Speaker, huyu ataacha matusi,
Kitu mimi nataka kuambia hivi.
Order, order.
Rais Saila anang'ang'ana kuleta kazi.
Order kidogo, order.
huyu ataacha matusi.
Let me give out some directions. Mimi ndugu zangu nataka kuambia order.
Sasa
Eh? Kitu nataka kuambia,
unaniongeza time.
kitu nataka kuongea. Hii ni bunge na bunge tuko na wale wana oppose na proposal.
And let them oppose professionally.
So wakati yeah, but unaona siasa ndugu yangu, the best way ukiona ameongea mbaya, beba mkono. Mimi kama speaker, I will give you time na umrudishie. That's how debate inakuanga.
Sasa mimi nilikuwa nasema namna hii kwa njia safi kabisa.
Oh. Point of order.
Hakuna uongo, kila kiongozi lazima ajitolee kufanya kazi. Na Rais William Ruto amejitolea juu na chini kuhakikisha kwamba hii nchi inasonga mbele. Unajua, ukitaka kuwa kiongozi mzuri lazima uchukue risk saa ingine. Kwa nini? Sababu kuna vitu zingine rais akijaribu kufanya, watu wengine wanakimbia kotini, wanazuia. Eti rais asifanye hiyo, akifanya hiyo eti 2027 eti atapita bila kupingwa. Sasa wanakimbia kule kotini kusimamisha. Na ndio maana sisi tulikuwa tunaambia tu Koome kwa uzuri. Kuna majudges wengine ambao ni corrupt. What is true? We kama umeshaenda kotini, corruption inaanzianga kwa mlango. Na alikuwa anasema ukweli. Sasa saa hii mimi nawauliza, rais angoje tu maneno ya koti, asitengeneze manyumba watu waishi eti sababu ya koti? Mimi nawauliza. Alafu isitoshe. Bwana unanipigia kelele na unaniambia time. Wacha nimalize. Alafu isitoshe. Kuna watu wanapiga hapa kelele, kusema ukweli, mnapiga kelele. Wewe unaishi hapa Soweto, mwingine anaishi Mathare, mwingine anaishi Kibera.
Wewe unaishi wapi?
Mvua ikinyesha mtoto wako anakunywa sewage na bado uko hapo unasema rais asitengeneze nyumba. Hatutaki pumbavu wewe, tutatengeneza nyumba cha lazima.
Mr. Speaker.
I am telling you, nyumba lazima tutatengeneza, mkatae mkubali, mtaishi kwa nyumba yenye sisi tunataka kama wana UDA.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order, Mr. Speaker. Mr.
Ni watu wa kuzimia nyinyi ndio maskini kabisa, mnakuja kusumbua watu hapa.
Speaker, point of order. Mr. Speaker, point of order. Point of order, Mr. Speaker.